Usafi kama Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokelewa kuwa amesema, an-nadhafatu min al-iman, kuwa mtu nadhifu au unadhifu ni sehemu katika imani. Sasa hii ikazungumza habari ya unadhifu. Ukija katika masala ya tahara, ndiyo hapa sasa Qur'ani inapoingia, baada ya kuyajua masala haya katika lugha na kiistilahi. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida, sura ya 5 katika Qur'ani tukufu aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, idha qumtum ila sala, mnaposimama ili kuswali. Sasa mnataka kuswali, ndio hiyo idha qumtum ila sala, mnapokuwa mnataka kuswali, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum ilal marafiq, na osheni mikono yenu, na mipaka ya mkono ni kuanzia vidoleni mpaka katika fundo ya mikono au fundo ya mikono mpaka vidoleni. Huu ndo mpaka wa mkono wa kuoshwa wakati mtu akiwa anatawadha ili akaswali. Wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu au sehemu ya vichwa vyenu. Bi, hiyo ndo bau litabidh, sehemu katika vichwa vyenu vipakeni maji, na hasa ni sehemu ya mbele ya utosini hapa. Wa arjulakum ila alka'bain, na vile vile pakeni maji miguu yenu mpaka mafundoni. Wa arjulakum, na pakeni maji miguu yenu ila alka'bain, mpaka mafundoni. Sasa Mwenyezi Mungu hapa ametueleza aina ya kwanza ya tahara ambayo ni kutawadha.